Nilimuona huko kwa barabara akisimamisha wanaume na wao wanaume wanamuignore. Sasa ndio nikamuuliza shida yake, akanielezea. Nikaona niko tu na mtoto mwingine pale kwa nyumba, ye kazi yake ni kukaa, anataka lishwe.
Mama Diran, Mama Diran,
Sasa ndio nikamwambia akuje nimpatie huyu mwanaume alalange na yeye, akinipea pesa nione venye mimi pia nitajisaidia maisha yangu na watoto.
Mama Diran, sikia nikwambie Mama Diran, mimi siwezi lishwa na wamama kama hawa.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the banger to 2,000 likes. And of course, kama kawaida, welcome back to the reunion show. And I am back in the Garden of Eden. I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
Uko salama?
Niko salama sana.
Nataka usalimie angels pale, waeleze jina.
Tumewasalimia sana. Oh, naitwa Philip.
Philip.
Yeah.
Karibu sana Mr. Philip.
Thank you.
Hi, how are you?
Hi, I'm fine.
Salimia angels, waeleze jina.
Hi. Naitwa Yvonne.
Uko aje?
Niko poa.
Karibu sana Yvonne.
Asante.
Yes, how are you?
I'm fine.
I want you to say hello to angels.
Hello angels.
Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Sharon.
Uko aje Sharon?
Niko poa.
Karibu sana.
Asante.
Yes, najua tulikuwa tumeongea na wewe Yvonne na ukaniambia unataka tufike hapa siku ya leo, si ndio?
Yes.
Yes. So nataka kwanza utuambie Mr. Philip ni nani kwa maisha yako, mmejuana kwa muda upi na mambo inaendeleaje kati yenyu?
Mr. Philip ni bwanangu. Tumeishi na yeye miaka 9.
Okay.
Kenye naendelea kati yetu, hataki kuenda kazi. Amekaa tu kwa nyumba, nataka mimi ndio nimlishe, nilipie watoto school fees, nilipe rent, nimbaie mavazi. Mi naona hiyo kaa ni ngumu. Sawa.
Umemwambia ni ngumu kwako?
Nimeshamwambia nasikii.
Mlishakaa chini mkaongea?
Tulishaongea, nilimwambia hata kazi ke imemshinda, anasema ati alifukuzwa kazi, kazi yake iliharibika.
Okay.
Nimeshamwambia hata kazi kaa imemshinda, aende hata atafute hata kazi ya mjengo, kazi yoyote tu yenye tunaweza saidiana. Ya hataki, ya anataka tu akae kwa nyumba, kazi yake ni kulala, kuwatch, unamletea chakula, unampikia, anakula, yeye hakuna kenye anaweza fanya. Ye kazi yake ni kukaa, anataka umlishe.
Mko na watoto wangapi?
Kuna watoto watatu.
So kenye mke wako anasema ni ukweli? Unataka tu ukae hapo wewe ufanyiwe everything.
Mimi sioni kama ni ukweli.
Hauoni kama ni ukweli ama sio ukweli?
Si ukweli.
Okay.
Kwa sababu gani? Mi nilikuwa na kazi. Kazi yangu ikasimama. Imesimama 2 years ndio siko kazi. Lakini wakati nilikuwa na kazi, hiyo mambo yote anasema mi nilikuwa nafanya. Sioni sasa saa hii vile naweza kuwa nawaambia ngo sifanyi, juu wakati nilikuwa na kazi nilikuwa nafanya majukumu yangu.
Okay.
Saa hii miaka 2 naye nivumilie juu na mimi nilifanya hiyo wakati.
Alright.
Yeah.
Alright. So hii miaka 2 ende anafanya, wewe ndio unafanya everything in that house?
Yes, mi ndio nafanya kila kitu.
Okay.
Na ukimwambia hata jitume enda tafute kazi hataki.
Sasa but anasema before there was no problem, he was doing everything.
Sasa hizo miaka 2 zote amekaa tu kwa nyumba. Yeye hakuna kazi yenye anaweza fanya. Mtu hujituma.
Lakini anasema uongo. Anasema uongo, si miaka 2 juu unaona hiyo miaka 2 ndio ni sikuwa na kazi. Lakini nilikuwa najitahidi miezi kadhaa. Nilikuwa nalipa renti na kidogo yenye nimepata nilikuwa naleta kwa nyumba. Lakini sasa hii ni kama miezi 5, miezi 6 hivi ndio nimeona kumekuwa kubaya zaidi.
Okay.
Ndio sipatangi kitu.
So even in the 2 years si ati haukukuwa na chochote, ulikuwa unajituma bado.
Ya, nilikuwa najituma, kuna vitu zingine nilikuwa nafanya kwa nyumba, lakini saa hii anasema ngo miaka 2 mimi sikuwa na hiyo ni uongo hiyo.
Okay.
Mimi ni miezi kadhaa tu kama 5 hivyo.
Okay. So unajua kwa nini amekuleta hapa leo?
Mimi hata sijui.
Okay.
Mi sijui kabisa.
So kwa nini umeleta mzee wako hapa leo? Hizi vitu hamngezungumza kwa nyumba?
Sasa nimemleta hapa. Ndio nimemleta sasa huyu mama mwenye ako hapa. Nimemleta hapa ndio aongee na huyu mama.
Aongee na this lady. Okay.
Aongee na huyu mama kama atakubali huyu mama alalange na huyu mama, na huyu mama ananitumia pesa.
Umesemaje Mama Diran? Mimi ndio umeletea wanawake wengine? Hata una aibu.
Wewe ndio hauna aibu.
Adabu hauna.
Wewe ndio unataka ukae kwa nyumba ukilishwa.
Mimi sasa unaniletea mashoshi hapa juu sifanyi mambo zenye ningefaa kufanya. Miezi 5 tu peke yake. Unaniletea shosho Wewe shosho, wewe nyamaza.
Kujituma huku nje. Sasa umekaa tu kwa nyumba unangoja. Mimi si shosho.
Unaongea nini kwa boma yangu?
Mimi si shosho, acha nikwambie, eh? Shosh ni shosho yako kushago.
Unaongea nini kwa boma yangu?
Mimi si shosho na nini?
Wewe nyamaza.
Sinyamazi, nitaongea.
Wewe huoni kama wewe ni mzee mkubwa?
Fanya utafanya. Mzee mkubwa kitu gani? Eh? Mzee mkubwa kitu gani?
Uko na miaka ngapi?
Mimi niko tu na 39 peke yake.
Uko na 39?
Impossible.
Eh.
You don't look like you are 39 years.
Possible.
Hiyo tu ni kujiweka vizuri.
Okay.
Eh.
Okay. So wewe, do you have your own family?
Eh, niko na watoto.
Possible. Pana.
Na mzee wako?
Hii mimi siwezi kubali.
Mzee naye alikufa, sasa hii sina.
So mzee wako alikufa how long ago?
Hadi umekufiwa?
Kitu miaka 4 hivi.
Kitu miaka 4 hivi.
Eh.
Okay. So huyu nyinyi mnajuana kivipi?
Huyu nilimuona huko kwa barabara akisimamisha wanaume na wao wanaume wanamuignore. Sasa ndio nikamuuliza shida yake, akanielezea. Nikaona niko tu na mtoto mwingine pale kwa nyumba, ye kazi yake ni kukaa, anataka lishwe.
Mama Diran. Mama Diran.
Sasa ndio nikamwambia akuje nimpatie huyu mwanaume alalange na yeye, akinipea pesa nione venye mimi pia nitajisaidia maisha yangu na watoto.
Mama Diran. Sikia nikwambie Mama Diran. Mimi siwezi lishwa na wamama kama hawa.
Mwezi mama na anakulisha saa hii.
Unawaita wamama na hizi nguo zenye umevaa ni zako.
Eh?
Mama Diran, huwezi nidharau kufika hapo.
Hizi nguo zenye umevaa ni pesa yake, hakuna cha kukudharau.
Umesikia?
Kulishwa na mama, huyu ni mama anakulisha.
Acha nikwambie, mimi wakati nilikuwa na kazi, nilikuwa nakuvalisha.
Hakuna kunivalisha.
Wakati nilikuwa na kazi, nilikuwa nakufanyia kila kitu. Saa hii miezi kadhaa ndio unaanza kuniambia nguniletee wamama. Mbona wakati mimi nilikuwa na kazi sikukuletea wazee?
Sasa unamuita wa mama. Hizi nguo zenye umevaa ni pesa yake.
Mimi nataka kunijibu.
Kila kitu umevaa ni pesa yake.
Nataka kunijibu. Wakati mimi nilikuwa na kazi, mbona sikukuletea wazee?
Ukiwa na kazi kwanza ulikuwa unanionyesha madharau sana.
Lakini saa hii mimi siku kadhaa hapa nje kila mtu amenijua kama sina kazi. Watu majirani, kila mtu nikipita wanasema ngo ndio huyo mwanaume ameweka na mwanamke. Hiyo ni maneno gani?
Ujinga yako ndo maana wamejua tabia yako.
Mbona mimi nilificha siri yetu wakati ulikuwa na kazi, hadi panti nilikuwa nakubaia.
Juu ya ujinga yako. Hakuna siri. Hakuna siri yako. Hakuna, huku unanunua, unadanganya.
Lakini saa hii unasema ngo hata nguo nimevaa ni wewe ndio umenibaia.
Mimi ndo nimekubaia
Na umetumia pesa za nani?
pesa za huyu.
Hiyo ndio unaniambia mimi?
So you are trying to say ati mume wako alale na huyu?
Mama Dira, hapana. Mimi hiyo madharau yako mimi nimechoka. Kama hizi viatu zimebawia hiyo pesa chukua.
Na sitoa hadi manguo uache hapa.
Mama Diran, mimi nakwambia naweza zitoa saa hii.
Zote, Toa zote, toa.
Sikia madam, sikia wewe shosh, sikia nikwambie.
Toa, toa zote, toa. Mimi si shosh wewe.
Sikia nikwambie.
Mimi nakaa shosh, eh?
Mimi sikutaki kwa hii ndoa.
Hata kunitaki, toa, toa, leta.
Shika. Kama ni nguo chukua.
Hadi toa, toa hii, toa zote, zote.
Mimi naweza kaa bila. Wanawake wana adabu.
Hata una adabu, toa.
Sawa, hebu mlete leta hii.
Mama Dira. Sasa hivi umeniletea washoshi wakuje hapa kunidharau
Washoshi kitu gani?
Hakuna washoshi.
na kunitusi.
Tutulia, nisaidiani kutafuta hiyo mic tafadhali. Where is my mic?
Sorry, sorry, sorry.
No, it's okay, it's okay mzee, nataka uvae hii nguo. Nataka uvae hii nguo. Vaa nguo yako tafadhali.
Sorry, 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 sorry.
Vaa nguo yako please. Kwa nini mnafanya huyu mtu atoe nguo? Why are you doing this to your husband?
Mimi nimechoka mama.
Atoe ampatie.
Mimi nimechoka.
Si amesoma hizi ni nguo za shosho ndio amembaia.
Mimi nimechoka na hii maisha.
Atoe ampatie.
Mbona anavaa vitu za
Huyu mama, huyu bibi yangu amenidharau.
Mwanaume ni kujituma, si ati unakaa.
Wewe ndio
Kila kitu unamfanyia.
Okay. Kwa nini wewe unataka huyu mtu atoe nguo zake mbele ya umati?
Sasa amesema juu amesema mimi ni mshosho, hizi nini vitu za washosho. Sasa nipe vitu zangu niende nazo, eh?
Shosho, umekuja kuharibu ndoa yetu.
Enda tafute za watu wadogo.
Wewe kwa nini unataka kukuwa na yeye?
Ndoa gani
Unakuja kuharibu ndoa yetu.
Acha nikwambie, huyu msichana alikuja akanielezea, venye bwana yake yani kwa nyumba ni kukaa tu mastarehe, kukimbia kimbia kwa nyumba na
Hakuna ndoa. Wewe umekaa hakuna kazi yenye unaweza fanya.
Siku kadhaa sina kazi.
watoto, akiongojea aletewe chakula kule,
Bibi ananidharau mpaka.
kila kitu afanyiwe, kila kitu afanyiwe, mimi nikamhurumia, nikasema mimi naweza kusaidia kitu moja juu pia mimi sasa hivi venye sina bwana, niko mbaya.
Kidogo mzee.
Hata mimi nataka mtu wa kunisaidia.
Okay.
Sasa enda ongea na bwana wako, akuwa anakuja, tuna nini yo, si unaelewa?
No, sema kwa sababu wewe umekuja hapa na unataka mzee wa wenyewe, mnafanya nini?
Tukue at least tunalala na yeye sasa, eh?
Okay.
Alafu sana tumu kitu kidogo at least anamsaidia, anamsaidia.
So unalala na mume wake unamtumia kitu kidogo.
Eh, kabisa.
That is the agreement.
Juu mwanaume amekuwa mzigo.
Hivyo ndo venye tuliamua.
Hivyo ndio venye mliamua. Na sasa umekuja kujulisha mume wako.
Mimi nimekuwa maraya.
Sasa nimekuja kumjulisha ndiye akubali.
Possible, impossible.
Hapo ndo kwenye ukweli iko na itabidi amekubali ukweli.
Okay.
Sikia Mama Dylan, nikwambie ukweli. Hiyo mambo yako yenye unafikiria, mi siwezi. Unanielewa?
Utakubali, lazima utaikubali.
Mimi siwezi.
Utakubali. Mimi nimechoka na kukulisha.
Juu ukiangalia huyu madam, huyu mshoshi
Nimechoka na kukulisha.
Lakini mimi ni mshoshe.
amekosa wanaume wengine hapo nje. Saenda jiuze tao kama ndio.
Juu wewe ndo unamfaa sasa. Wewe ndo unamfaa sasa.
Mi sina shida.
Wewe ndo unamfaa sasa.
Wewe ni shida, unalishwa, mbona utafuti kazi?
Sikia. Hata kama nalishwa hii miezi kadhaa, najua niko na imani nitapata kazi.
Ehe. Eh. Imani hizo miezi imani.
Taendelea kufanya majukumu yangu.
Imani, mtu anapatanga kazi kama anatafuta kazi. Si ati mtu amekaa.
Taendelea mambo yangu. Sasa hii miezi kadhaa, si ndio niweke kila mahali wanijue.
Si ati mtu amekaa. Mtu ana si kukuweka kila mahali. Wewe ndo umekaa.
Mama Dylan, wewe ni mwanamke mjinga.
Wanjiku, mtu anaweza pata kazi bila kutafuta kazi? Si lazima
Ameka.
Wewe ni bibi mjinga wewe.
utoke. Lazima wewe ndio utoke kwa nyumba uende utafute kazi, si ndio?
Yeah.
Yeye amekaa atafuti kazi, ati Mungu atamjalia atapata kazi na amekaa. Atoki hata hajaitoka hata kuenda kuangalia kazi.
Wanjiku, mimi acha nikwambie ukweli.
Yeye amekaa.
Mimi nimechoka na hii maisha.
Okay.
Mimi hata kichwa nasikia inaniuma. Huyu Mama Dylan amenidharau mpaka nimesikia kulia. Hapa nje kila mtoto ni aibu. Kila mahali nikipita wananisengenya.
Wanajua ati hauna kazi.
Wanajua sina kazi, wanajua ngonalishwa na yeye.
Aha. Yeye ndiye anasambaza hizo vitu.
Yeye ndiye anaenda kisambaza kwa kila watu.
Wow, okay.
Akisema hiyo maneno mpaka nawaambia ngo hata boxer yeye ndiye ananibaia mbele ya watu.
Unaongeleleanga bwana yako hivyo?
Sijawaambia, anadanganya.
Watu ndio wananiambianga hiyo maneno hapa nje.
Sijawaambia. Sijawaambia Wanjiku. Ona venye nywele yangu inakaa
Mimi nimechoka.
Okay.
juu ya huyu mwanaume.
Landlord juzi alikuja.
Ona, ona, ona venye niko juu ya huyu mwanaume. Yaani maisha imenilemea. Kila kitu ni wewe. Hata pesa ya kwenda saluni hakuna. Kila kitu, iwe watoto mavazi, iwe ni mafuta kwa hiyo nyumba, iwe ni sabuni, yani everything ni wewe. Mwanaume amekaa. Ona venye sasa amenona juu namlisha hadi ako na kitambi juu ya pesa yangu.
So like
Mimi mwenyewe nimechapa. Yeye zaoni, yeye kazi yake amekaa.
Lakini Mama Dylan.
So kazi yako ni umetoka huko nje unafanya kazi, unafanya kazi, unajinyima just to give your family everything. Okay.
Aoni ye mwenyewe zitoka enda jitume, ye amekaa. Ukimuuliza Mama Dylan, Mungu atanijalia nitapata kazi.
Yeah.
Ye, yani haezi toka hata enda tafute kazi. Si mtu hujituma Wanjiku.
Lakini Wanjiku, mimi nikuulize swali.
Kazi inaweza kuja kwa nyumba kama umekaa. Haiwezi kuja kwa nyumba kama umekaa.
Mimi nikuulize swali Wanjiku.
Yes.
Hata kama iko hivyo, angeniletea mwanamke mwingine ngo tulale na yeye.
Mwanamke mwingine
What do you mean
Hiyo nayo si ni
kitu gani?
angekuletea mwana?
aibu?
Mwingine kitu gani, eh?
Hiyo nayo si ni madharau zaidi?
Mimi sina nini, sina
Okay.
Angeleta mwanamke mwingine mimi ngo tukue tunalala na yeye.
nini, eh? Sina nini kwani, eh?
Huyu ni mshoshi, ako na watoto wakubwa.
Sina nini? Mshosho kitu gani? Uko ndani si kujazeeka, akuzeeki huko, eh?
Sasa mimi nikuje kulala na huyu mshoshi mkubwa hivyo?
Uko ndani akuzeeki,
Itabidi umelala na yeye.
Mimi siwezi kubali hiyo.
eh?
Wacha niulize swali Philip.
Hakuna mambo za kulala na mshosho.
So kama angekuwa kidogo, kama angekuwa ameleta msichana mdogo ungekubali?
Uko ndani akuzeeki.
Angeniletea basi hata kamanyanga.
Ai?
Kangekuwa kasichana kadogo ningeelewa, lakini mtu mwenye ameisha hata hana makalio.
Sasa ni angekuletea manyanga, angewalisha na
Mimi hapana.
Sasa umanyanga
manyanga ama nini?
Angeniletea basi hata kasichana kadogo kenye kako basi na hiyo pesa.
Angemlisha nini, eh? Hai?
Sasa huyu tutaanzia wapi?
Pesa akitoa wapi, eh?
So huyu hutaki?
Hizo wasichana wadogo wako na pesa wakitoa wapi?
Mimi sitaki Shosh.
Hakuna. Ah, hakuna.
Yeah.
Acha tukae na hiyo shida.
Ah, shida na wewe ni mzigo, eh?
Mimi nilikuwa nafanya kazi wakati wangu.
Ah, ah, ah.
Sasa hii sina pesa, anielewe. Juu na mimi nilimuelewa wakati wake. Hadi padi nilikuwa nambaia. Lakini saa hii ngo waezi niliisha hii miezi kadhaa.
Huyo amekuelewa ndio maana anakusaidia, eh?
Mpaka naenda na nitangaza nje na niletea washoshi. Hata sijui huyu alilipiwa, hata bwana yako naweza pata alikufa na ukimwi.
Amekuelewa ndio maana amenileta kwako, eh? Ah.
Hey.
Sasa mimi maisha yangu ni risk juu ya pesa. Impossible.
Na mbona usiende kutafutia pesa?
Na ni mke wako ndiye analipwa hizo pesa.
Nani mke wangu analipwa?
Eh.
Na si hizo pesa zinakulisha.
Na sasa unalishwa nazo, eh?
We kama umechoka.
Ah.
Mimi mbona nilikulisha na siendi kwa wanawake
Zinakulisha na watoto wako.
Ah.
wakati wangu? Mbona sikukuletea wazee? Mbona sikukuletea wazee Mama Dylan?
Na si ni responsibility ya mwanaume kulisha familia, eh? Hiyo nasi umekuwa mzigo. Ah ah. Acha nimsaidie, eh, juu umeshindwa, nimsaidie kukulisha, eh?
Mbona ni kujituma.
Eh.
Hii maisha ni ngumu.
So nyinyi mnasaidiana kulisha huyu mzee.
Eh, kulisha huyu mzee.
Tunamlisha na
Eh.
Mimi nilelewe.
watoto.
Juu ameshindwa.
Huyu hizo pesa zake zinanisaidia sana.
Yes. Okay, so yeye amekuwa akikusupport.
Mavazi zenye huyu amevaa kuanzia juu hadi chini, pesa za huyu.
Okay.
Rent kulipa, pesa za huyu.
Okay.
School fees, pesa za huyu. Juu maisha imenilemea. Imenilemea. Biashara yenye nilikuwa nafanya iliisha.
Okay.
Mama Dylan, acha nikwambie kitu.
Juu yeye
Mimi maisha ikiendelea hivi mimi nitakuja kuachana na wewe.
Acha tuachane, tuachane.
Afadhali nikuachanishe na hao watu. Juu mimi nimechoka.
Enda hata saa hii, tuachane hata saa hii uende. Mimi nimechoka na kulisha mwanaume.
Mimi nao siwezi acha watoto wangu kwanza.
Nimechoka na kulisha wanaume.
Beba watoto.
Mimi sikia nikwambie Mama
Beba watoto uende na wao.
Tunawezana, enda ubebe.
Dylan. Wewe acha tutulie tulee. Mungu atatubariki Mama Dylan.
Hakuna, hakuna, mimi sitakulea.
Hiyo tabia ya kuleta hao washoshi ngo tulale nao, mimi
Sitakulipia rent.
Hakuna mambo za watoto hapo.
sitaki. Mimi sitaki.
Hiyo yako sasa imezidi. Mtu ni kujituma.
Mimi sitaki.
Si ati umekaa.
Mama Dylan, si nilikuwa nakupeleka hadi tao na kubaia vitu wakati nilikuwa na kazi.
Wapi? Siku gani ushainipeleka? Wacha uongo. Siku gani ushainipeleka?
Sasa sina kazi Mama Dylan, nielewe bibi yangu.
Siku gani ushainipeleka? Hakuna, hakuna.
Nielewe mke wangu, sina kazi.
2 years. 2 years kuvumilia mwanaume anakaa kwa nyumba.
Sasa watu wote wamenijua.
Unalipa rent. Una school fees ni wewe. Mavazi yake ni unafikiri kazi ni rahisi?
Na mkikaa chini muongea anasema nini? Najua ni ngumu.
Ati Mungu atanijalia nitapata kazi.
Okay.
Na toki nje enda atafute kazi yeye. Yeye amekaa. Kazi inaweza kuja kwa nyumba kama umekaa.
So umefind a way of making him useful. Sasa alete pesa by sleeping with another woman.
Juu hiyo ndo sasa kazi yenye anaweza fanya. Kama hataki kujituma, hataki kuenda kazi.
Juu sasa
Sio ndo sasa kazi yenye anaweza.
Alale na mwanamke ndo pesa zikuje.
Sio hiyo ndio kazi
Hata si mwanamke shosh.
Hiyo ndo kazi yenye anaweza.
Hakuna shosh.
Si mwanamke.
Huyo shosh ndiye amekulisha pia umenona hivi, acha nikwambia, eh?
Kangekuwa kana mwanamke singekaa, lakini ona hana hata makalio, hata hiyo ni nini?
Huyo shosh ndiye amekulisha, eh? Ah, hii nini hii? Makalio sina, hii nini, eh? Hii nini?
Umezeeka, mimi sitaki.
Nimezeeka wapi? Huko chini hakujazeeka, eh?
Mimi sitaki mimi.
Chini hakujazeeka nakwambia, eh?
Mimi sitaki na pesa zenyu, kaa nazo huko.
Hautaki ni ulikuwa unazichukua kwa nini, eh?
Umekuja kutuharibia ndoa.
Ulikuwa unachukua kwa nini, eh?
Mimi ni umenitumia, si ulikuwa unatumia huyu bibi.
Hakuna. Hata kama nilikuwa namtumia indirectly, eh?
Na si zilikuwa zimekulisha.
Mimi sahi sitaki, mimi sitaki.
Mbona ulikuwa unamuuliza natoa wapi, eh?
Zilikuwa zimekulisha.
Hautaki nini? Itabidi umekubali.
Ah, sitaki mimi.
Eh? Itabidi umekubali ama nirudishie zote.
Mimi siwezi, mimi siwezi.
Eh. Hawezi nini?
Wewe kwa nini unataka mzee wa wenyewe?
Ah ah, huyu msichana acha nikwambie. Huyu msichana tu nilikuwa namtumianga, aliniambia atanipea mzee wake nilikuwa na nini? Na lila na yeye.
Yes.
Sasa hizo pesa nilikuwa namtumianga. Sasa hata pia mimi lazima pia mimi anilipe, si unaona? Eh, hizo pesa nilikuwa namtumia.
So wewe alikwambia mzee wake atakubali hizi vitu zote?
Aliniambia atakubali, tukakubaliana vizuri. Eh, juu aliniambia mzee wake kazi yake ni kukaa tu kwa nyumba.
Mimi siwezi.
Hawezi fanya kazi.
Mimi siwezi hiyo mambo.
Eh.
Possible.
Sasa itabidi amenilipa juu mimi hizo pesa zenye nimetumia nayo ni mingi sana.
Okay.
Eh, kwa mzee hataki.
So umekuwa ukiinvest, umekuwa ukitumia huyu pesa.
Eh, kabisa.
Sasa saa hizi ndo unataka kukula fruits of your labor.
Kabisa, eh, hivyo ndo nataka.
Okay.
Wewe enda muongelelee kwenye mliongelelea hiyo mambo.
Itabidi amekubali. Hakuna kuongelelea.
Kama ni kukulipa kulipe, mimi siwezi lala na wewe.
Wewe utanilipa juu ulikuwa unaletea hizo pesa, eh?
Mimi siwezi lala na wewe.
Wewe ndo utanilipa, si yeye.
Mimi siwezi lala. Umesikia madam? Na utatoka hapo ukiwa umepigwa.
Utalala by force. Sitoki, sitoki.
Lazima utalala na yeye.
Utapigwa.
Sitoki, sitoki.
Lazima utalala na yeye.
Utapigwa.
Lazima.
Sikia nikwambie.
Au nipe pesa yangu.
Hapa ni kwa boma yangu.
Eka hapa. Hata boma yako kitu gani unalishwa wewe?
Utapigwa.
Boma yako nini?
Utapigwa ama nikuitie maaskari.
Mwanaume anajilisha. Enda uite.
Saa hii.
Enda uite saa hii.
Wewe umezeeka, toka hapa.
Siogopi. Nimezeeka wapi, eh? Nionyeshe nimezeeka.
Toka hapa.
Sitoki.
Mimi sitaki.
Pesa yangu nipe.
Mimi sitaki wewe.
Pesa yangu ulete.
Songa huko.
Hai, songa huko kitu gani? Pesa yangu weke hapa.
Nakuja kuleta mama ujinga kwa ndoa yangu.
Eka hapa pesa yangu. Ndoa kitu gani? Hiyo ni ndoa ama?
Unajua huyu bibi yangu tumekaa miaka ngapi?
Mmekaa nini?
Miaka 9.
Unamtumia vibaya wewe.
Watoto wangu mimi nilikuwa nawasomesha wakati nilikuwa na pesa.
Ha? Kwa hivyo na mbona saa hizi umeshindwa?
Saa hii sina pesa.
Si umeshindwa?
Unamsomesha.
Eh?
Nilikuwa nakusaidia.
Lakini pesa nitapata.
Utapata wapi?
Nilikuwa nakupea
Nili apply kazi na ngojea.
Utapata wapi? Si umeshindwa, umeshindwa kupata.
Wewe.
Hai.
Wewe toka hapa, watu umekufiwa.
bado nilikuwa nakupea support kulea watoto.
Sitoki, sitoki.
Ah.
Hai.
Umeapply kazi unangoja.
Na ngoja kazi ifunguke.
Yeah.
Nili apply na ngojea.
Yeah.
Lakini bibi yangu ameshindwa kunivumilia. Hii miezi kadhaa.
2 years, 2 years anasema miezi kadhaa, 2
Anytime Mungu anaweza nibariki.
Imagine tu.
years.
But anasema alikuwa anasaidia saidia hiyo pocket
2 good years.
Nilikuwa nasaidia, nilikuwa
money.
Ilikuwa akipata pesa school fees
naenda mjengo.
Okay.
anataka msaidiane.
Na naleta tu pesa twenye nimepata, nanunua ka stock. Kama ni tu viatu napita kwa duka na mbaia tu viatu.
Yeah.
Nilikuwa nikipata kakazi naenda nafanya na kuja na hiyo pesa kidogo nampea.
Yeah.
Namwambia bibi yangu ndio hii kidogo nimepata. Lakini yeye si miezi kadhaa amefanya, sasa ameniona mimi sifai, mimi si mwanaume.
So anakudharau.
Ananidharau.
Kwa nini unaonyesha mume wako madharau?
Kukosa kazi nafanya unidharau.
Mimi sijamdharau Wanjiku. Unaona time yenye alikuwa anafanya kazi bado nilikuwa nampea support.
Ah. Hapana, hapana, hapana.
Okay.
Bado school fees nilikuwa namsaidia kulipa.
Yeah.
Hapana.
Rent tulikuwa tunasaidia una kulipa.
Hapana. Hii hapa.
Bado nilikuwa nampatia support, si kumdharau. Hakuna kazi yenye alikuwa anafanya ati everything ni yeye kwa nyumba.
Yeah.
Bado nilikuwa nampatia support. Na ni ujinga wake nilikuja kufanya aache kazi.
Okay.
Ujinga wake. Hii mambo
Ujinga yake, what do you mean ujinga yake?
Wanjiku, acha nikwambie kitu kilifanya.
ya kukaa kwa nyumba Wanjiku
Okay.
Acha nikwambie kitu kilifanya nikose kazi.
hajaanza saa hii.
Mimi nilikuwa na mdosi, alikuwa mama. Akaniambia nilale na yeye. Juu nilikuwa napenda my wife. Nilikuwa nampenda sana. Sikuwa nataka kumcheat.
Okay.
Huyo madam akanifuta kazi juu ya kukosa kulala na yeye.
Okay. So bosi wako alikuwa anakuharass sexually.
Bosi, nikakataa.
Ukakataa approach yake. Akakuvuta kazi.
Akanivuta kazi.
Na uliambia mke wako.
Hii nilimwambia najua.
Na hiyo ndo unasema ni ujinga yake.
Hiyo ndio inafanya ngo ni ujinga.
Hakuniambia, hakuniambia, anadanganya.
Hakukwambia.
Hakuniambia, anadanganya.
Ndio maana nasema ni ujinga juu naona ananiletea wanawake wengine.
Alikuambia kwa nini alivutwa kazi?
Aliniambia sijui alipigana na mtu huko kwa kazi. Mimi sielewi juu huko anasema mambo difference. Mimi simuelewi hadi.
Mimi nilimwambia hiyo, tulikaa na yeye nikamwambia.
Hiyo ndio nasikia leo, ndio naisikia saa hii. Ndio naisikia saa hii.
Lakini sasa haelewi.
Mimi hakuniambia.
Unajua yeye kijana anataka Wanjiku, anataka nilale na huyu madam.
Kwa nini anataka ulale na huyu madam? Kwani hamupendani?
Huyu si na mimi ndio nashindwa. Na mimi nilikataa kumchiti wakati nilikuwa na kazi.
Why you don't love your wife? Why do you want to share your husband with someone else?
Sasa yeye amekaa kwa nyumba. Hakuna kazi yenye anafanya. Sio ndo kazi yenye anaweza sasa.
If he went out there akucheat siku ya leo, unaweza ukafurahia?
Siwezi nikafurahia. Lakini achi tu naende.
We kama unataka nikuchiti niletee kana mwanamke mzuri, mdogo, mimi uone kama sitalala na yeye.
Mdogo kitu gani?
Lakini mimi ushosho sitaki.
Hakuna mambo za shosho.
Kama ndio umeona
Shosho ako wapi hapa eh?
Unamuita shosho
nifanye hiyo.
Unaniita shosho wapi eh?
na ni yeye ndiye alikuwa anakulea.
Mimi amenilea nini? Amenilea nini?
Hizo pesa za shosho ndo zinakufanya una shine hivyo.
Alikuwa na kazi yangu.
Kazi nimefanya.
Ulikuwa na kazi yako wapi?
Kazi ni hiyo biashara yangu, yani biashara ilikuja hadi pesa ya kurudi soko ya kuweka stoka kuna. Yani biashara 1 year kama huyu mwenye anaita shosho ndo anamlea.
Okay.
1 year.
Unaona hiyo kazi anasema imeisha.
Juu kazi yangu ili anadanganya.
Mimi ndio nilitoa pesa yangu, mshahara ya miezi 2, nikampea akafungua duka.
Anadanganya Wanjiku. Acha nikwambie kenye ilikuwa inaendelea.
Nikamwambia bibi yangu kaa hapa, fanya hii kazi itatusaidia. Lakini unasikia saa hii anasema ni kazi yake, na ilikuwa jasho yangu, ilikuwa pesa yangu nilimpea afungue kazi. Saa hii ameanza kusema ngo ilikuwa kazi yake, juu anaona sina kazi. Wanjiku, mimi naumia.
Yeah.
Anadanganya. Wanjiku, unasikianga mwanamke lazima kuwe na akili.
Hapana.
Okay.
Hii pesa yenye alikuwa ananipatia kidogo kidogo kabla sijafungua hii biashara, ni mimi ndio nilikuwa najisevia. Huyu hata kununua sabuni, sijui kunibaia slippers, sijui pesa ya kushuka, sijui kubaia watoto manguo, hakuwa ananunua.
Bibi yangu.
Ilikuwa hii pesa yenye amekupea kidogo, we mwenyewe ndio utumie akili, usave hiyo pesa, uone venye utabai slippers, venye utabaia watoto manguo, hata kama sabuni hakuna, hiyo pesa.
Bibi yangu.
Hakuna ile siku yenye ashaipiga shopping kwa nyumba, ama ile siku yenye ashanibaia hata sijui slippers ama kunishuka, hakuna. Hiyo pesa mimi ndio nilisave hivyo kidogo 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 hadi nikafungua hiyo duka yangu.
Yeah.
Tena kwa school fees saa zingine mtoto anaweza kuwa amefukuzwa shule, anaenda anamuitisha school fees, anasema hana na pesa ako nayo. Itabidi ile pesa yako ya chakula yenye wewe una save ile kidogo kidogo uitoe tena. Uende ulipie mtoto nao shule. Yeye amekaa, yeye ilikuwanga kitambo kazi yake ni kuenda kwa maklabu, kulewa na wasichana. Hiyo ndio ilikuwanga kazi yake. Acha tu niseme kweli leo, anadanganya.
Wanjiku anasema uongo. Acha nikwambie ukweli.
Huyu mwanaume anadanganya.
Mimi hadi nilipeleka mahali kwao.
Hakuna mahali ashapeleka kwetu.
Nikampelekea.
Anakudanganya.
Huyu mwanamke ni muongo.
Anakudanganya.
Unajua saa hii yeye lengo lake anataka kuambia makosa yangu yenye hakuna
Anakudanganya Wanjiku.
Yeah.
ndio niweze kulala na huyu madam.
Hakuna mahali ashapeleka kwetu Wanjiku.
Lakini hiyo ni uongo.
Hiyo
Mimi nilimpelekea hadi mahali kwao.
mahali hata kwetu ushaikanyaga.
Huyu mwanamke hata ukipigia mama yake mzazi umuulize, huyu mwanamke nilimprovidea kila kitu.
Yeah.
Hiyo miaka 9 yote tulikaa na yeye, hakuna kitu alikosa kwa nyumba yangu. Hakuna kitu alikosa.
Anadanganya.
Hata madugu zake walikuwa wanakuja kwangu,
Kwanza mwanaume akiwa na kazi alikuwanga na madharau sana.
Yeah.
wanakaa wanatulia. Kwangu kulikuwa na kila kitu. Lakini tangu nikose kulala na huyo madam akanifuta kazi bosi wangu, hiyo ndio ilileta maneno. Hata afadhali ningelala na yeye.
Sasa kama ungelala na yeye ungekuwa unaendelea kulala na yeye sasa labda hata ungekuwa na
Hata saa hii ningekuwa na pesa. Unaona hii madharau yote ni juu sina pesa.
Okay.
Hata afadhali ningelala na yeye. Hii madharau ingekuwa. Lakini nikwambie Mama Dylan, madharau yenye umenionyesha, Mungu wako mbinguni atanifungulia kazi.
Hakuna madharau nimekuonyesha.
Hakuna madharau nimekuonyesha.
Madharau baba, nikusaidia unasaidiwa wewe.
Wewe hey.
Unasaidiwa, kubali kusaidiwa. Eh?
Hata wewe inaonekana wewe ndio uliua bwana yako.
Unasaidiwa. Nilimuua, ulinisaidia kumuua, eh?
Wewe inaonekana wewe ndio uliua bwana yako.
Ulinisaidia kumuua, eh?
Ndio unalala na wanaume wa wenyewe.
Ulinisaidia, eh? Ulinisaidia kuua.
Maraya.
Malaya kitu gani ushainiingia?
Wewe ndio uliua mzee wako.
Malaya ushainiingia wewe.
Ndio unalala na wanaume wa wenyewe.
Ulinisaidia kumuua, eh? Ulinisaidia, eh?
Huo pesa wako ndio unatuletea hapa.
Kabisa, pesa ni zangu na nimetumia kwako. Shida yako ni nini?
Mimi kama nilikataa kulala na bosi wangu mwenye alikuwa ananilipa, siwezi lala na wewe.
Eh? Ehe. Kwenda wewe, ilikuwa kitambo, sasa hii kazi imeisha, utafanya hauna otherwise, yule itabidi.
Mimi siwezi. Mimi ni mtu wa Mungu, siwezi.
Itabidi mtu wa Mungu kitu gani? Eh?
Hata kama nalelewa saa hii, hata kama yeye ndiye analipa renti, hata kama yeye ndiye analipa school fees, nimekubali, lakini Mungu atafungua.
Mtu wa Mungu kitu gani? Eh. Eh. Atafungua.
Atafungua milango.
Lakini mtu anatafuta, si ati anafungua kumekaa hapo.
Atafungua. Mimi sishindangi kwa nyumba, naenda na tafuta kazi. Sasa unaona kazi vile ni ngumu kupata. Kazi za wanaume kupata ni ngumu. Hata juzi nilikuwa nimeenda kutafuta kazi ya kuingia nikuwe polisi. Nilikosa. Nilifanya mtihani nikakosa. Lakini sasa hii ona bibi yangu vile ananidharau. Mbele ya watu ananidharalisha. Kila mtu anajua mimi ni maskini.
Kwa nini wewe una treat mzee wako hivi?
Ah.
Hakuna kumtreat vibaya, hakuna kumtreat
Haumupendi?
Huyu bibi
vibaya Wanjiku.
Haumupendi?
anipendi siku hizi.
Si ati simpendi, hakuna kumtreat vibaya. Kazi ya polisi hakuna yenye alienda kutafuta. Huyu mwanaume 2 years amekaanga kwa nyumba. Hakuna ile siku yenye ashaitoka naenda kutafuta kazi. Hakuna. Na huyo boss nitajuaje hata kama alishailala naye? Juu ya kitambo akiwa kazi, kazi yake ni kwenda kwa klabu, kubaya wasichana pombe. Yani huyu mwanaume time yenye alikuwa na kazi Wanjiku. Madharau kwa hiyo nyumba.
Mama Dila.
Na vita yenye ilikuwanga kwa hiyo nyumba. Sasa venye amekosa kazi, sasa ndiye amekaa. Sasa ndiye ametulia, nataki kuenda kazi.
Sikia nikwambie Wanjiku.
Huyu ungemwona ile time yenye alikuwa anaenda kazi, akilewa venye alikuwa anakaa. Sasa nimemlisha ameng'ara. Ona hadi ako na kitambi sasa hii.
Sikia nikwambie Wanjiku.
Baada anasema nimemdharau.
Unaona hata TV yenye nilinunua nikiwa na kazi. Juzi nilipata meuza. Imagine.
Hakuna, anadanganya.
Nilipata meuza.
Hakuna TV yenye huyu alinunua.
Sasa ameanza kuuza vitu zenye niliuza.
So uliuza hiyo TV wewe ndio ulikuwa umenunua?
Nilinunua.
Mimi ndo nilikuwa nimenunua. Huyu Kenya alishainunua kwa hiyo nyumba ni kitanda pekee.
Ulinunua, ulikuwa na kazi.
Kitanda tu ndiye alishainunua kwa hiyo nyumba.
Ulikuwa na kazi wewe.
Kitanda.
So kwa nini uliuza TV?
Ulikuwa na kazi.
Juu maisha ilikuwa imenilemea.
Okay.
Mtoto amefukuzwa shule, mtoto amekaa hapo, yani hauna mbele wala nyuma.
Yeah.
Maisha ilikuwa imenilemea. Ilibidi niliuze TV nilipie watoto school fees. Ndio maana niliuza.
Bibi yangu wewe ni muongo. Mimi kazi, wakati nilikuwa na kazi ndio nilipanga hizo vitu zote kwa nyumba.
Hakuna, hakuna.
Lakini bibi yangu, mimi nakupenda.
Huyu mwanaume tangu nimpate Wanjiku. Venye nilimpata kama ana kila kitu.
Mimi hata sikuwa nakunywa pombe, sasa unaniwekelea nilikuwa mlevi maraya.
Afadhali venye nimekaa na yeye, tumefanyako tumeendelea kwa hiyo nyumba, yeye haoni. Yaani hata atoke ajitume, hawezi.
Sasa kwa nini unaona solution ni yeye kulala na mwanamke mwingine?
Hiyo ndo kazi yenye anaweza, kama hataki kujituma.
Oh, hiyo ndo kazi anaweza.
Hiyo tu ndo kazi anaweza, si uongo.
Kazi yenye anaweza. Yeye anataka tu kulala na mtu kazi
Mimi think hiyo ndo kazi anaweza.
Wewe unajuaje hiyo
hazienda.
Na tu kazi rahisi hiyo.
ndo kazi anaweza?
Hiyo kazi ya room 6 tu ndo anaweza, sio hiyo ni kitu amezoea. Ya kupandia juu anafanya na anatoka.
Kwani ulinionja ukasikia kama naweza?
Ndio nataka kukuonja nisikie nini? Hiyo pesa yangu lazima nionje.
Ulikuwa umeambiwa ako sawa.
Lazima. Bibi yake ameniambia ako sawa sana. Hiyo sekta ako sawa.
Niko sawa na nini? Akikwambia niko sawa, alikwambia niko sawa na nini?
Siko sawa kwa hiyo sekta, eh? Aliniambia uko sawa kwa hiyo sekta.
Wewe madam wewe.
Na lazima hiyo nani lazima.
Kwa hata wewe nikilala na wewe naweza kuua. Hata una uhai.
Unaniua juu ya nini? Eh? Sina uhai kitu gani? Eh?
Mimi hata si unaona mimi nikilala na wewe unakufa.
Hakuna, nitakufa nini?
Mimi hata siwezi.
Eh? Jaribu uone. Kuja ujaribu.
Hakuna.
Jaribu uone kama nitakufa.
Hata umekufiwa na mzee.
Jaribu. Eh?
Don't you feel like that is very disrespectful wewe kusema ama kuambia mume wako hiyo ndo kazi anaweza, kulala na wanawake huku nje?
Jaribu.
Hiyo ndo kazi yenye anaweza Wanjiku. Kama hazienda kazi, kazi gani ingine anaweza?
So umeamua umletee mwanamke hapa.
Nimeamua nimletee. Yote akiwa huko kwa nyumba ni kazi anataka tu alale na wewe.
Umenidharau wewe.
Kwenda kazi hawezi.
Wewe umenidharau bibi yangu.
Hakuna kazi yenye anaweza, hakuna cha kukudharau. Hakuna cha kukudharau.
Umenidharau. Hii miezi kadhaa bila kazi.
Na usinipoint na mimi ndo wanakulisha. Hakuna.
Umenidharau, umenidharau.
Usinipoint na mimi ndo wanakulisha.
Umenidharau. Kumbuka nilitoa mahari kwenyu.
Usinipoint na mimi ndo wanakulisha. Mahari gani ulitoa kwetu?
Kumbuka, kumbuka vitu nilikufanyia.
Mahari gani ulitoa kwetu?
Wanawake mnasahau haraka.
Mahari gani ulitoa kwetu? Mahari gani?
Wanawake mnasahau haraka.
Mahari gani ulitoa kwetu?
Sasa umesahau Mama Dila ni vitu nilikufanyia.
Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna Baba Dylan, hakuna.
Unakumbuka vile ulilazwa hosi nikatoa mamilioni ya pesa.
Hiyo ilikuwa majukumu yako.
Nikakutoa hosi, mbona sikukuacha huko?
Ilikuwa majukumu yako. Hiyo ilikuwa majukumu yako.
Sasa hii sasa alikuwa mgonjwa.
Alikuwa mgonjwa. Okay.
Alikuwa amelazwa Kenyatta miezi kadhaa, karibu miezi 4. Nilitoa 400,000 yenye nilikuwa nayo kwa account.
Yeah.
Nikamtoa, lakini yoyote amesahau.
Sio ilikuwa majukumu yako.
Miezi 5 bila kazi.
Hiyo ilikuwa majukumu yako. Hiyo ni majukumu yake. Aje yeye ndo mume wangu na tumeshazaa naye watoto.
Kwa sababu yeye ndo mume wako. Okay.
Aje venye anaweza niacha hosi.
Lakini sasa ngoja kwanza, if someone can do that for you, okay? Because kuna wenye wanakuacha hapo unakufa, hawalipi bill, unabaki huko Kenyatta hiyo miaka yote.
Nikamtoa.
So yes, hata kama ni majukumu yake, don't you feel like unafaa umpatie heshima zake?
Hata kama ni kumpea heshima, heshima nimeshampea.
Heshima hezi nipea.
Eh? Mtu amekushughulikia when you are at your lowest, unafaa umshukuru.
Aoni, aoni.
Hapa kwa barabara watu wote wanajua mimi ni maskini, mimi sina kazi. Anaenda kiambia wa mama, na nilikuwa namsaidia.
Na wakati ulikuwa nazo ulitumia kwa familia.
Mimi hakuna umaraya nilifanya.
Okay.
Hakuna sikukuwa nakunywa pombe. Mimi kama ni soda nilikuwa nakuja na soda tunakunywa kwa nyumba na watoto. Weekend nilikuwa nachukua watoto na yeye na watoa out.
Tunaenda huko tunajinjoi, lakini sasa amesahau miezi kadhaa mpaka unaambia watu hakuna kitu na mimi si mwanaume.
Unadanganya, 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 unadanganya.
Naambia watu mimi ni mwanamke kwa nyumba. Sasa hii nimeanza kunyesha sasa. Sasa hii nimeanza kunyesha. Watu nawaambia mimi ni mwanamke, nimeanza kunyesha.
We ni mwanamke juu unakaa unataka kulishwe.
Nimeanza kuvaa panti sasa.
Tena ukirudi kwa nyumba
Acha nikwambie. Hiyo na wewe ni kama mwanamke unakaa kwa nyumba unanyonyesha watoto kwa nyumba ama ni nini?
Wewe madam,
Eh?
ni watoto wangu nafaa kuwalea.
Unawanyonyesha ama yaani watafuti utawalisha nini? Eh?
Ndio maana unataka kumuuza sasa.
Utawanyonyesha matiti. Eh?
itabidi nimuuze.
Na hizo kazi zote nilifanya Wanjiku.
Itabidi, hiyo na itabidi, eh? Itabidi amekubali. Juu atafanya aje?
Mimi siwezi kubali kulala na wewe.
Mimi sasa nikiacha kuwatumia pesa, huyu si ataisha pia.
Mimi siwezi kulala tena na wewe.
Watu watakufa njaa. Itabidi, acha nikwambie, itabidi.
Mimi siwezi.
Hata kama utaweza leo.
Mimi siwezi kulala na wewe.
Utaweza. By force.
Nimekwambia. Mimi siwezi
Utaweza.
Why are you
kulala na wewe.
Utaweza.
forcing issues?
Eh?
Why are you forcing?
Lazima ni force hiyo pesa pia nimetumia, lazima pia mi nisikie.
Mimi siwezi kulala na wewe. Jiangalie vile unakaa.
Eh. Nijiangalie nini? Nipe kio nijiangalie.
Mimi utotuma pesa twako na ako kagari kako ndi unaleta hapa kunitishia.
Lazima. Eh. Zako ziko wapi baba?
Mimi kaa nazo.
Zako ziko wapi? Zako ziko wapi?
Mimi hiyo gari yako sitaki.
Eh? Hauna kitu, hauna.
Hizo ni pesa za bwana yako mwenye alikufa.
Zako ziko wapi? Eh? Shida yako nini?
Mimi siwezi lala na wewe.
Aliniachia sasa ni zangu.
Kaa nazo.
Eh, ni zangu.
Bwana yako alikuachia a few things here and there.
Kaa nazo.
Kabisa eh.
Kaa nazo.
Okay. Hizo ndo sasa unataka?
Na ndio nilikuwa nataka kusaidia nazo huyu at least. Eh.
Kaa nazo.
Sikai nazo.
Umesema huwezi lala na yeye.
Mimi siwezi.
Muhesabie pesa yako yote umpe.
Kabisa uweke hapa.
Kama kuna pesa alinitumia, tamuhesabia.
Eka.
Wakati wote alikuwa
Muhesabie pesa yake yote
Huyo akatumia kwangu.
anakutumia pesa.
umpe.
Wewe ndio mliongea na yeye.
Unajua venye hizi
Enda muongelee kwenye mliongea.
manguo unajua venye nilikuwa nanunua, sikuwa naenda kazi,
Zenye nilikununulia
Ulikuwa unajua natoa wapi
nilikuwa kwa nyumba.
na unaweza rudisha.
Eh?
Mimi ushainibaia manguo.
Wakati nilikuwa na kazi.
Mimi ushainibaia manguo.
Wewe.
Kuna nguo watu ushainibaia.
Acha nikwambie, hata kulimbaia nguo, hebu jiangalie ni umwangalie vile unamvalisha, eh?
Wewe Mama Dylan.
Anakuvalisha hata vizuri kushinda vile unamvalisha.
Hii miezi kadhaa amefanya hii mambo.
Miezi kadhaa nini?
Ndio imeleta hii maneno yote.
Miezi kadhaa kitu gani? Eh?
Hizo miezi kadhaa unajua kwenye hiyo pesa ilikuwa
Angalia anakuvalisha vizuri
Ndio
inatoka.
unang'ara.
imeleta maneno yote.
Wewe umeshindwa, angalia.
Unajua kwenye hiyo pesa ilikuwa inatoka hizo miezi kadhaa.
Eh? Ndio nashangaa. Ya ametulia tu.
Sikuwa naenda kazi, nilikuwa
Wewe ni miezi kadhaa, mimi ni miaka.
Umetulia, umetulia, umekaa mastaru, unakula tu ukisikia vizuri ukinona.
Unajua kwenye hizo pesa zilikuwa zinatoka.
Eh?
Unajua kwenye
Na madam wewe unakaa sister shetani wewe.
Haujui pesa zinatoka wapi? Hakuna. Acha nikuwe sister shetani, lakini zangu lazima utaleta. Zangu unaleta, acha nikwambie.
Wewe madam wewe kama umeshindwa kulea watoto wako, toka hapa uende huko.
Nimeshindwa na nini? Eh? Wangu wamemaliza, hata wengine wananitumia pesa. Eh? Kuwalea kitu gani?
Hiyo watakula wanaume hapa nje wako.
Wamesoma. Wamesoma, wamemaliza.
Wewe utafute walika zako huko nje.
Hai. Rika zangu kitu gani? Wewe ndio rika yangu.
Miaka 40, miaka 30, 30 na unatafuta wanaume wa wenyewe.
Wewe ndio rika yangu nakwambia. Eh, ukikula pesa hujui za rika gani?
Lakini siwe mubaya, huyu bibi yangu ndio fala.
Wewe ndio rika yangu nataka. Hey, hakuna mambo za ufala. Bibi yako ako sawa.
Anatafuta ya,
Wewe ndio
mimi ni fala na
unanitafutia
fala wewe.
mimi ni fala na nakulisha.
mwanamke mimi.
Eh, wewe ndio fala.
Mimi ni fala na nakulisha.
Mimi nilikuwa najua wanaume ndio wanatafuta wanawake.
Umeshindwa kulisha familia. Hakuna.
Wewe siku hizi unanitafutia
Mimi ni fala na nakulisha.
Ukishindwa majukumu
mwanamke.
Mimi ni fala na nakulisha.
utasaidiwa wewe.
Mimi unanilisha nini na unatumia pesa za wenyewe?
Eh?
Hizo 2 years kama umekaa, hesabu hizo pesa urudishe.
Ndio hizo. Eh.
Natumia pesa za wenyewe.
Nikuulize,
Sasa umekubali
Umesema
mimi nilikuwa najua
anatumia.
natumia pesa za wenyewe.
Umekubali anatumia, weka hapa.
wanaume ndio walikuwa wanatafuta wanawake.
Ah?
Hapana, hesabu hizo pesa urudishe.
Sasa hii wanawake ndio wanatafutia wanaume wao wa mabibi.
Eh.
Utabidi utafutiwe.
Unanitafutia aje bibi wewe?
Umekaa kwa nyumba? Yaani sasa wewe ndio mtoto mkubwa.
Unanitafutia aje bibi mimi?
Hata ukiingia kwa nyumba, baby, tutakula nini leo?
Unanitafutia mtu wa kunilea aje mimi?
Yaani ukiingia na bagi yako, hiyo ndio wa kwanza kwenda kuangalia bagi yako umebeba ni unafikiria ni mtoto. Unafikiria ni mtoto wako umemzaa. Na ni mtu mkubwa.
Baby, mimi acha nikwambie.
Kazi yake ni kukaa starehe na TV. Hata uzuri niliuza hiyo TV nione utakuwa unakaa starehe na remote na nini. Nitaona kenye utakuwa una watch sasa.
Wanjiku, mimi nimechoka.
Sasa kaa. Kaa watch nione kenye utakuwa una watch kwa hiyo nyumba sasa.
So ama uliuza ndo asiwatch TV?
Mama Dylan,
Si ati ndio asi watch ndio nilipe no school fees. Kwanza hata kuzima nisaidia labda hata naweza enda kutafuta kazi. Juu kazi yake ni utuma na remote, kukaa tu kwa kiti.
Utoke uende umpate hapo na remote.
Hapo tu, ako tu na remote tu.
mimi natokanga natafuta tu pesa kidogo.
Hakuna, hakuna.
Kuna sana kujanga hata na maziwa jioni ya
Yes.
Anadanganya.
60.
Okay.
Hakuna.
Nikipata kapesa sikulangi peke yangu. Nikipata pesa ya mkate nakuja na mkate. Lakini bibi yangu hana shukurani. Hawa wanawake hawa Wanjiku hawananga shukurani. Kama nilimtoa OC,
Ah, mimi pia mimi ni mwanamke. Sasa ukisema wananga shukrani pia mimi sina shukrani.
mimi maybe ni huyu wangu peke yangu. Lakini huyu naye amezidi.
Okay.
Sasa ananisengenya kila mahali. Watu nikipita wanaongelelea tu mimi. Wanaongelea tu mimi.
Na watu wa familia wanasema nini?
Watu wa familia, mama yake alipiga simu.
Okay.
Akaniambia wewe ni mwanaume gani mwenye uwezi saidia bibi yako? Mama yake nikamwambia mamu, mimi wakati nilikuwa na kazi nilifanya majukumu yangu. Sasa nimetafuta kazi nimekosa. Kila mahali na apply na kosa. Naambiwa niende nitarudi. Ninaisha hivyo.
Sasa mnielewe siku hizi zenye sina kazi. Lakini wakati nitapata kazi, tafanya majukumu yangu. Bibi yangu haelewi.
Kazi una apply kwa nyumba. Kazi ana apply kwa nyumba Wanjiku.
Si unatuma tu CV ama?
Ana apply kwa nyumba na TV na remote. Hiyo ndio kuapply kazi.
Si una apply kwa laptop?
Wapi?
Mimi na apply, unaona kwa simu, nikikaa kwa simu na applying kazi.
Hata hiyo laptop yenyewe ako nayo.
Yeah.
Lakini bibi yangu yeye anasema unashinda kwa simu, kwa TikTok na niko natafuta kazi. Kuna saa hata naenda tao, naenda mduru wa kubeba mzigo ndio nione kama naweza pata hata 500. Lakini bibi yangu hata nikileta ngapi akubali. Anasema ngo mimi si mwanaume. Wanaume wengine ngo wako na magari, ngo wako na manyumba. Ngo juu mimi sina gari sasa ngo mimi si mwanaume. Imagine.
Sasa atakuwa anaenda Titao kubeba mzigo, ati analipo 500, mtu anakuja na maziwa 60. Maziwa ya 60 bob inaweza kulisha tangu asubuhi hadi jioni.
Lakini si afadhali at least amepata kitu ameleta kwa nyumba.
Maziwa rent.
Na wewe mwenyewe unatuambia hapa ati ni uongo ni uongo, and right now you are corroborating his story.
Na hiyo maziwa ameshaleta tu sijui mara tatu tu. Hizo miaka 2 juu hii ya kumkazia maisha.
Hata hiyo mara tatu si ni mzuri.
Mimi nang'ang'ananga.
Kumkazia maisha nilifanya toke juu ya kumkazia maisha.
So wewe unaona kama ni intentional hataki kuenda kufanya kazi?
Ataki. Ataki.
Mimi nataka kazi.
So hii whatever you are
Wewe anataka tu
Sasa hii ndio kazi umenitafutia?
trying, ngoja.
anataka kulishwa, acha
Ah, nikuulize Mama Dylan.
Hii ndio kazi.
Hii ndio kazi umenitafutia?
Hii ndio kazi. Hii ndio kazi.
Ndio
Sasa hii utafurahia nikiingia kwa hii kazi?
kabisa.
Raia.
Kesho nikuletee maukimwi Mama Dylan.
Hakuna maukimwi.
Maukimwi zikitoka wapi?
Hiyo ndio utafurahia?
Ziko wapi ukimwi?
Wewe umemwona ako na ukimwi?
Ukimwi ziko shalala na
Hiyo ndio utafurahia?
Mshapimwa na yeye ukajua ako na ukimwi.
ziko wapi ukimwi?
Ukiniletea huyu leo, kesho utaniletea mwingine.
Ushaangalia ukajua ako na ukimwi.
Ziko wapi ukimwi?
Ukianza kuniletea huyu, hata kesho utaleta mwingine.
Wewe ushamwangalia ukajua, mshaenda mkapimwa naye ukajua ako na ukimwi.
Mimi nimekuambia sitaki hiyo maneno.
Kama utaki ama kwa ile nyumba uende.
We,
Sitakulisha ama leo usilale kwa hiyo nyumba ama uende.
Kabisa.
mimi siwezi hama, wewe ndio utahama.
Utahama, utahama.
Wewe ukitaka uhame uende. Mimi sitoki kwa nyumba yangu.
Santama na kila kitu yangu ni kuacha ulale hapo chini.
Mimi nihame kwani mimi ni mwanamke?
Nione venye utalipa rent.
Sasa hii unanitafutia wanawake mimi.
Anakusaidia.
Itabidi ukubali.
Umenidharau kiasi gani?
Kama usikubali, enda uchukue bagi yako ya manguo na hiyo kitanda yako utoke uende nayo.
Mimi sikukuchiti wakati nilikuwa na kazi.
Hiyo tu ndio kitu yenye iko kwa hiyo nyumba.
Sasa unaniletea wanawake.
Tunajuaje kaa huku chiti, eh?
Wewe sitaki hata maneno yako.
Tunajuaje kaa huku chiti, eh? Usitake lakini utataka by force.
Wewe mshoshi.
Shosh kitu gani?
Wewe kwa nini unajiingiza kwa ndoa ya watu hivyo?
Usinilete.
What do you care if he
Mimi nawasaidia.
Huyu ni shetani Mungu,
cheated or not?
Mimi nawasaidia.
ni kama ni shetani amekujia ndoa yetu.
Shetani kitu gani? Si shetani, mimi ni malaika nimekuja kuwasaidia.
Hawezi ukapata mtu wako huko nje wenye mtakaa na yeye umspoil venye unataka kuspoil huyu.
Unajua sasa kitu inaniuma ni nisha spend pesa, unajua?
Okay.
Nilisha spend.
Ulikuwa una spend pesa kama hujapata mzigo wenye ulikuwa umelipia?
Unajua lazima tena utengeneze mzigo kidogo ndio pia ukuje ujienjoy nayo, si unaona?
Okay.
Sasa nilikuwa natumia wewe akimtengeneza ndio hata akikuja kuwe full force.
Okay.
Sasa hizi ameanza kugeuka.
So siku hizi watu wananunua wanaume.
Kabisa si wana kama mwanaume hawezi jituma kutafuta kazi saba iwe pia apewe pewe.
So kama haezi jituma kutafuta kazi ni akuje afanye hii kazi alipwe.
Afanye hii kazi juu ndio ilikuwa ni rahisi kwake, nimlipe.
Okay.
Juu ndio kazi rahisi kwake.
Mimi siwezi.
Na hii pesa inaenda kusaidia watoto wake na mke wake.
Watoto kabisa.
Okay.
Mimi siwezi.
So ni akubali ama akubali.
Akubali ama akubali, apende asipende.
Okay. But wewe kwako hii ni madharau na you are not going to do this.
Mimi ni madharau zaidi.
Yeah. Na mimi kitu inanishangaza ni wewe Mama Dylan, me have never seen a woman mwenye anakuja ati kusema bwana yake alale na mtu.
Hata
Every person that I get here on the reunion show ni mtu mwenye anasema anataka kukuja hapa kwa sababu anashuku bwana yake anaongea na mtu mwingine. So inawezekanaje wewe unakuja hapa kuuza mzee wako?
Lazima nitamuuza.
Huh?
Itabidi nimuuze juu nisipomuuza nitafukuzwa kwa nyumba wenyewe. Juu hataki kuenda kazi.
Huyu bibi yangu kuna tamaa.
Hakuna cha tamaa.
Hii ni tamaa.
Yeah.
Hakuna cha tamaa.
Hii ni tamaa.
Ingekuwa hiyo tamaa, rent ingekuwa inalipwa aje?
Juu unaona mahali kuna upendo, hata umaskini muonangi.
Ingekuwa hiyo tamaa, tungekuwa tunakula. Hakuna.
Unaona sasa hapa vile ameanza kuona hivi mashida, anipendi.
Okay.
Kuna wanaume wengine sasa amebako nao.
Sasa wewe uko na wanaume wengine?
Sina. Mie sina wanaume.
Wako juu hauwezi niambia kama naweza leta mwanamke, aniletee mwanamke na yeye hana wanaume.
Yeah.
Kwa nini? Hiyo ni nini sasa?
Ningekuwa na wanaume wengine ningekuwa nakaa hivi.
We mtu mwenye unaweza penda unaweza mletea wanaume.
Hata nywele yangu ingekuwa inakaa hivi.
Kama angekuwa na wanaume wengine si ndio angekuwa anamsupport analisha bwana yake.
Ningekuwa nakaa hivi.
Angekuwa amenikujia, eh?
Ningekuwa nakaa hivi venye nakaa.
Kama angekuwa na wanaume wengine angekuwa amenikujia.
Ona venye sahii nimekonda. Nimekonda juu ya stress za huyu.
Okay.
Juu ya stress zake. Haoni yeye.
So wewe kwa nini unataka yeye akuwe na mwanamke mwingine? Unajua sasa hiyo pia inafanya anaanza kukushuku.
Hiyo ni madharau.
Hakuna, ndio tupate venye tunaweza lipa rent.
Anakushuku pia wewe.
Mimi namshuku.
Tupate venye tunaweza lipia watoto school fees na venye tunaweza kula. Juu akikataa tutakula aje?
Siku hizi sikia nikwambie madharau yenye iko. Unaona hata nikimwambia mambo ya kulala na yeye, hawezi.
Hataki.
Hataki.
Sasa kwa hiyo kuna wanaume wengine huko nje maybe wanalala na yeye, anakuja akiwa amechoka.
Hakuna Wanjiku, hakuna.
He?
Utakuwa unaenda kazi ile time nikienda kazi, unachoka kwa kazi, hakuna cha kukutusi, hakuna mwenye anakutusi, hakuna mwenye anakutusi, hakuna.
Nikimwongeresha ananitusi. We toka hapa, we umbwa, wewe mjinga, mwanaume mwanamke. Hiyo ni maneno gani ananiambia?
Utakuwa unaenda kwa kazi huko, unachokea kwa kazi, unamletea chakula, bado anataka shinda akilalalala na wewe.
Hiyo ni maneno gani shwari ananiambia kwa ndoa? Mtu mwenye nilimtoa OC akiwa amelazwa huko, nikatoa mapesa zangu.
Hiyo mambo ya hosi tunatangaza, hiyo ilikuwa majukumu yako. Wewe yenye nimeshakusaidia, kwa nini usitangaze?
Sasa wewe mbona umenisaidia? Mbona unanitangaza kila mahali?
Kwa nini usitangaze? Mimi nimetangazia nani?
Si mambo tufiche kwa tukue tunajua sisi wenyewe.
Nimetangazia nani? Nimetangazia nani mimi?
Sasa nyinyi
Hakuna.
Ni lazima niletee wanawake wengine.
wenyewe aje?
Lazima uletewe ndio nipate venye naweza endelea kuishi na watoto wangu, kuwalipia school fees, kulipa rent na watoto wakule.
Ah, hii nayo hapana.
Okay.
Jua akikataa. Sahii sasa umekataa.
Hii nayo hapana.
Huyo aende. Rent italipwa na nini?
Na pesa zangu mimi aende.
Aende.
Pesa zangu
Rent italipwa na nini?
Aende, mimi nitatafuta kazi.
mimi siendi.
Utatafuta, unashindanga tu
Talipa renti vile nilikuwa
Pesa zangu mimi
utatafuta.
nalipa.
naweka hapa ndo naenda.
Kwa nini hizo kitambo mwanzo mwanzo huko kutafuta?
Miaka 9 yote mimi ndio nilikuwa nalipa. Hii miezi 6, miezi 5 umelipa ndio unaanza kuniambia hiyo maneno.
Kwa nini hizo mwanzo mwanzo huko enda kutafuta? Kwa nini hizo mwanzo mwanzo huko enda kutafuta?
Hakuna.
Sasa what you are going to do, kwa sababu hata mimi nashangaa why you are putting your family in this situation.
Hakuna.
Kama bado mumekuwa mkimanage na mnaendelea kumanage, I don't see why you should expose your husband to these things hivi.
Sio ana manage, Wana manage mimi ndo nampea, Akimsaidia.
Si ndi kweli? Okay.
Ndio maana wana manage, si unaona?
Sasa what we are going to do, Angels, we are coming back right now kwa sababu I'm very shocked by what you wanted us to discuss today.
Hii madharau gani?
But we will get to the bottom of everything. That's been it from me. And as always, giving up shall never be an option. Bye.